Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called. Amen. Si rahisi watu, as in we are different people with different personalities katika nyumba ya Bwana. Si, as in it's hard for us to stay in unity, but we need each and every one of us to make effort for each and every one to stay in unity. Amen. Unity brings victory. Tukikaa pamoja, tukiwa na ushirikiano, the unity inaweza tuletea tukiwa katika mashida, tukiwa katika when we are in battles, tukiwa na ushirikiano, we are able to bring victory when we unite. Tutasoma Acts chapter 12 verse, tutasoma verses kidogo. Chapter 12 verses 1 to 5. Nataka tuone vile how unity inaweza tuletea ushindi when we stay in unity. Amen. Haya, it was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with a sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the Feast of Unleavened Bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to be guarded by four squads of four soldiers each. Herod intended to bring out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. Haya, hii ni wakati Petro alikuwa ameshikwa na King Herod. Na hapo huko tutasoma yote, huko chini naona wakati wa usiku, Peter, the night, wacha niendelee kidogo. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. "Quick, get up," he said, and the chains fell off Peter's wrist. Hapa nataka kuonyesha jinsi Peter alivyoshikwa when he was arrested by King Herod. Aliposhikwa, there were people who were behind him praying. The church was behind him praying in unity. Even wakati Peter hangeweza kujiombea, kuna wale waliokuwa nyuma yao kwa sababu wako pamoja, wako na ushirikiano. Kuna wale walikuwa nyuma yao wanaoinua mikono yao kwa Mungu, wanayomuombea na hili na so that he may not be prosecuted by King Herod. Na tunaona hapo chini jinsi ambavyo the angels appeared to Peter. Tunaonyeshwa jinsi alivyokuwa ameshikwa, he had chains na there were guards who were guarding him. Na vile alivyo na tunaonyeshwa jinsi alivyoweza, angels came and they rescued him, vile alivyopita, tunaelezwa vile alivyopita katika the gate and he wasn't recognized, hawakumjua, they were all sleeping. Na hii inatuonyesha jinsi alivyo tunaweza ushindi. How we get victory kwa labda mmoja wetu ako katika shida, hawezi jiombea, wakati huo ako katika wakati mgumu na anashindwa jinsi ya kuomba. But tunapokaa katika unity, behind you, behind the scene, kuna watu ambao wanakuombea, kuna watu ambao wanaombea huyo ndugu, Kuna watu ambao the sisters, they are praying for each other, the youth. Amen. That's how unity brings victory. Haya, when the church prays together, there is victory. There is also revival and growth. Amen. Haya, nataka tuende sasa katika Psalms 133. Naona kama nitatumia yangu. Psalms 133. Tumefika hapo? A song of ascents of David. Behold how good and how pleasant is it for brethren to dwell together in unity. And two. It's like the precious oil upon the head, running down on the beard, the beard of Aaron, running down on the edges of garments. Hii inatuonyesha jinsi ni vyema watu wanapokaa pamoja wanapata nini? Tumeambiwa wanapata nini? Tuko Bible study. They stay in harmony. Where there is harmony, God's command a blessing. Amen. And as such, for us as a church, we can achieve a lot together wakati tunakaa in harmony, wakati hakuna mabishano, kuna harmony between us, we can achieve a lot together. Okay? Tuende katika Ecclesiastes 4:12. Leo utasoma Biblia. Afika hapo? 4:12. Acha nisome yangu. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. Better poor but wise youth than an old but foolish king who is no longer knows. So nataka we dwell on chapter verse 12. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. Kamba ya nyuzi tatu ni ngumu kukatika. Like an example ni kama ukiwa na nyuzi, the kamba. Ukiwa na moja, hata ukijaribu kukata, it's so easy for it to kukatika. Lakini ukishikanisha kama tatu kama nne, it will be hard for it to, ambayo ni kukatika, it will be hard for it to break, kukatika. When we are together, the devil cannot overpower us. Tukiwa katika umoja, when we stay, tukiwa na ushirikiano kama ndugu na dada, inakuwa ngumu the devil, shetani, kuingililia kati katika umoja. And itakuwa very simple for us to overpower him. Amen. So I want to see the arithmetic of unity. 5 iko katika Leviticus 26 verse 8. Naweza tufungulia hapa? Leviticus, I won't take much time. Oh, jeez. Leviticus chapter 26. Kwa pamoja.
Hadi hapo tumefika. Tumeona unity inafanya nini? Ina bring victory. When we stay in harmony, God commands a blessing. Na tumeona tukiwa pamoja inakuwa rahisi sisi kushinda aliye mwovu. We are able to defeat the devil when we are together. Nataka sasa tuone arithmetic of unity, na iko katika Leviticus 26:8. Five of you will chase 100, and 100 of you will chase 10,000, and your enemies will fall by the sword before you. Watano wenyu, five of you, they can chase 100, and 100 of you will chase 10,000. Watano wanashinda tu watu 100. Wengi. Tukiwa wengi, it's good for us, itakuwa easy for us, for the enemy to fall. Sisi kushinda aliye muovu. It's also enable us to have spiritual strength. Tukiwa in unity, tunajengana katika maombi, katika neno, kwa sababu tunanena, we are speaking one thing and we are going on the same direction. Amen. Haya, tuone Genesis 11:1. Hii ni katika the Tower of Babel. Haya, now the whole world came one came. Now the whole world had one language and a common speech. As men moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. Kama venye sisi tuko hapa. They said to each other, "Come, let's make bricks and bake them thoroughly." They used brick instead of stone and tougher mortar. Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may take a name for ourselves and not be scattered over the face of the earth." But the Lord came down to see the city and the tower that the men were building. Hapa ni katika Tower of Babel, and they tried to build the highest tower. Na ili waweze kuonekana na ili waweze kuonyesha venye wako pamoja. Na hapo chini tunaonyeshwa jinsi Mungu noticed, aliona their unity. So when the church is in ikiwa na ushirikiano, Mungu anaona, si eti haoni, anaona, and he acknowledges that unity. And hapo chini inatuonyesha jinsi mkiwa katika ushirikiano, the things you can do, and ukiwa peke yako you can do less than when mkiwa wengi, and when you are speaking in one language. Na nataka mfano kama jinsi tulivyoshirikiana kutengeneza hili the floor. Tungemwachilia mchungaji labda atengeneze, it could have taken some time. Amen. But when we came together, it was easier and simple for us to fund it. Amen. Na Mungu hapo chini anasema, for one people speaking in one language, then nothing as in watu wakinena lugha moja, wakiwa katika ushirikiano, when they speak in one language, when they speak in wakiwa, when they are in the same side, hakuna mabishano, hakuna nini. Mungu hapo atasema hakuna kitu hamwezi fanya. There is, hapo chini inasema that nothing to do will be impossible for them. Mkiwa pamoja hakuna kitu ambayo hamuwezi fanya. Anything you want to do, it can't be impossible. Mtaweza kufanya katika jina la Yesu Kristo. Amen. If the devil is allowed to bring disunity, then the church will be weak and will be crippled. Hii ni kusema wakati ambapo hatuko on the same page, nitumie hiyo jina, when we are not in the same page, wakati hatuko katika tutiraiguithania, let me use that word, tutiraiguithania, kanitha, the church inaweza isha, inaweza kuwa mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, na hakuna hiyo ushirikiano. So the church is easy to be crippled ama kuisha. Nita mention vitu kadhaa hapa ya the importance of church in importance of unity in church. Haya, number one, it glorifies God and reflects his nature. Na his nature ni ile the Holy Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. See, they are one. Haya, and that symbolizes unity. Haya, pili tutaona wakati kanisa iko katika, when the church is in unity, it enables growth and maturity. Hiyo tunaweza iona katika Ephesians 4, hiyo sasoma Ephesians 4:16. Ya tatu, it provides protection and peace. Si hata kwako nyumbani for the couples, wakati mko pamoja hakuna mabishano, kuna amani katika hiyo nyumba. So when you are together in oneness, kuna peace katika nyumba ya Bwana. Haya, ya nne, hatutasoma, tulikuwa tumesoma tena, iko Psalms 133 verse 1, ambayo God commands a blessing when you stay in unity. Haya, ya tano ni hii tunasema ni importance of unity na church. Ya tuko number 5. It enables spiritual growth. Enables spiritual strength, not growth, strength. Hiyo ni, I can refer it to hii tulikuwa tumeona ya three folds. Hii ya ilikuwa Leviticus, Ecclesiastes 4:12. Haya, hatutasoma tena. Haya, twende number 6. It produces joy and serenity. Living in unity brings harmony, comfort and deep joy. Kama vile tumeambiwa katika nyumba ya Bwana there is joy, there is joy. So tukikaa pamoja hakuna mabishano, there is joy in the house of the God, in the Lord. Ya saba, allows for power. Acts 2:1. Hiyo ni ile ya one accord, ile ya kamba. Sijui tusome Acts 2:1. Umepata? Acts chapter 2. Praise God. Tuko pamoja? Hey. Umefika hapo, tunisome. Acts chapter 2 verse 1. Hii ni wakati the disciples, they were on the upper room na they were praying in oneness, na they were praying in oneness, and then the Roho wa Mungu akawa awakujia.
It allows power. Hiyo ilikuwa number 7. Ya nane, it prepares us for eternity, eternal unity. Haya, ningependa you note this. Disunity will divide us, but unity will build us. Nataka mnote hiyo point. Amen. So tusome 1 Corinthians chapter 1. Chapter 1, verse 10. Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there will be no divisions among you, but that ye be perfectly joined together in the same mind and in the same. Chansome. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene pamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri mmoja. Hapa tunaelezwa ya kwamba that tukae tunene, that we stick together, we pray together, tukae pamoja, and that na tutaishi kwa umoja, with oneness, katika jina la Yesu. Amen. Mimi naona kama nitafikisha hapo. I hope you are blessed. Na tuweze kusimama. I would like to welcome our pastor and so that aweze kutuombea as a church that we need to stay in oneness. We need to speak one language. We need to stay in harmony. We need to stay in oneness for us to go forward, for us to win other souls, for us to watu wengine wanatuona ambao wako nje, so that we may attract them to the kingdom of God. Bwana awabariki na afanye na watende vyema. I would like to welcome our pastor. Endelea hapo pengine.
Bwana makofi mazuri. Na pia huyu mnenaji wa neno mchana asubuhi ya leo tumpigie makofi mazuri. Haleluya. Si tumebarikiwa? Tumesikia neno the power of unity. Ambia jirani yako tuweke umoja. Tukae kwa umoja. Ay, kama hujaambia jirani yako mwambie tukae kwa umoja. Katika jina la Yesu. Kuna baraka za umoja. Tumeambiwa kamba ya nyuzi tatu ni ngumu kukatika. Nakumbuka tukiwa ushago tulikuwa tunafuga ng'ombe na ile kamba ambayo iko na nyuzi mingi, hata kama itajivuruta haiwezi enda pahali. So kamba kama hiyo haiwezi kakatika. So tukikaa kwa umoja, tuliambiwa Sunday kuhusu kondoo, tukikaa kwa umoja pamoja in oneness, hatuwezi kutawanyika. Amen. Hatuwezi kubreak. So this word this morning, it's very timely. Ni neno la busara, ni neno la baraka kwamba tukae kwa umoja kama kanisa, na tumeambiwa the benefits or the importance of unity. Na kile ambacho kimenifurahisha ni vile wale ambao walikuwa wanatengeneza the Tower of Babel, vile walishikana kwa umoja. Na Biblia inasema kwamba Mungu akaona umoja wao. Mungu akaona vile wamejitolea kwa umoja. Akasema kwamba hawa vile wamepanga, hakuna mtu wa kuwazuia. Sema amen. We will be united in Jesus name. Tukikaa kwa umoja, shetani hatapata nafasi. Tukikaa kwa umoja, tutafunga kila mianya adui anaweza tumia. Hallelujah. Psalms 133, where there is unity, God commands a blessing.
Kwa hivyo tunatamani kwamba tukae kwa umoja, Mungu naye atangaze baraka juu yetu. Tusimame juu na miguu yetu tuweze kuomba na tuseme Mrs. Pastor abarikiwe. Inua mikono yako vizuri, mwambie abarikiwe. Na hiyo hazina izidishiwe katika jina la Yesu. Na nimeona pia atarudi hapa very soon atuhubirie tena. Si ni kweli? Neema iko, neema iko. In Jesus name. Nataka ufungue kinywa chako. Ambia Bwana ni asanti. Mwabudu asubuhi ya leo. Tell God, Lord, I want to have unity. I want to keep unity in the church. And in one body, as one body, as one spirit. I want to remain united with my fellow.